Anja kwa majibu. Tunaendelea na Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Namwita Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa Mbarali, aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Francis Mtega anauliza, je, lini kata za Miyombeni, Malilo, Songwe na Luhanga zitawekwa anwani za makazi? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Habari, Mheshimiwa Kundo Mathew.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa jimbo la Mbarali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 8 Februari mwaka 2022, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ufanyike kwa njia ya operesheni kwa usimamizi wa wakuu wa mikoa na kwamba utekelezaji wake ukamilike mwezi Mei mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ulifanyika kwa tija na ufanisi mkubwa ambapo hadi Mei 2022 halmashauri, kata, vijiji, mitaa, sheria zote nchini zilikuwa zimefikiwa. Aidha, utekelezaji ulifanyika kwa kuzingatia miongozo iliyopo ikiwa ni pamoja na kutotoa anwani za makazi maeneo ambayo ni hatarishi yasiyoruhusiwa kwa makazi, mfano mabondeni, kwenye vyanzo vya maji, maeneo oevu, maeneo hifadhi, maeneo ya wazi na maeneo ya hifadhi ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya kata ya Miyombweni.
Mheshimiwa Francis Mtega, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwanza, baadhi ya maeneo yale wamesharudishiwa wananchi kwa matumizi yao. Sasa ni lini serikali itayaratibu na kuyapanga upya maeneo yale kwa maana ya vijiji, vitongoji? Swali la pili, ikitokea wananchi wamechoka jina la mtaa, je, wanaweza wakabadilisha jina? Asante Mheshimiwa.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Francis kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa swali la kwanza, eneo ambalo limerudishwa katika vijiji tutashirikiana kwa sababu yanagusa wizara mbalimbali. Tutashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii, tutashirikiana na Wizara ya Ardhi, lakini vile vile tutashirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuona jinsi ya kulifanyia kazi, na pale ambapo tutajiridhisha kwamba limesharejeshwa kweli, basi anwani za makazi zitawekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa pili, swali la pili, pale ambapo wananchi au serikali inataka kubadilisha jina la mtaa au jina la barabara, kuna utaratibu ambao unapitiwa. Lazima vikao vifanyike kwa ngazi ya chini na wananchi washirikishwe, na pale ambapo serikali itajiridhisha kwamba ndani ya kata moja kuna jina la mtaa linalofanana na mtaa mwingine, basi serikali itawashirikisha wananchi ili kubadilisha. Lakini hata pale ambapo wananchi wanalalamika katika maeneo hayo, yote hayo yatafanyiwa kulingana na utaratibu uliowekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kesi iko pale Goba. Kwenye utaratibu ambao walishirikishwa mwanzoni, waliamua kwamba jina lao liitwe Magorofani, lakini baada ya kuwa wanatumia ile anwani wakajikuta kwamba jina lile linaitwa Janguo. Sasa tumeshatuma timu yetu kwenda kuhakikisha kwamba ni nani amefanya ujanja ujanja huo wa kubadilisha jina la mtaa bila wananchi wenyewe kujua kwamba utaratibu ni upi umetumika katika kubadilisha hilo jina. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe rai kwa wananchi wote kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunalinda miundombinu yetu ya mawasiliano.
Asante sana.